Bila wewe, sawa.
Nisikilize, mmetoa tangazo mikoa 10 kukosa umeme: Dar es Salaam,
Sawa.
Mm.
Pwani, Tanga, Singida, Dodoma, Morogoro.
Mm. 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 Mm.
Sawa.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Unaelewa?
Yaani wewe, hebu nani hapa?
Ndio.
Ngoja ni nani viatu.
Mm.
Sasa umesema tunaanzia wapi? Unafunga mlango kwanza.
Ngoja. Ah, nimesahau nani.
Umesahau. Sasa unafikiri tunaanzia wapi?
Kuanzia nani? Wilaya ya Temeke.
Wilaya ya wapi? Wilaya ya Temeke. Haya basi wewe funga tu.
Hivi twende na laptop kwa ajili ya kusoma majina au twende bila laptop?
Twende. Lazima tuangalie wale abiria.
Tubebe laptop.
Ya, ni kweli.
Twende naye.
Lazima tubebe. Hiyo lazima ibebwe. Vipi kwa hiyo leo?
Umeandika pale Papa DM.
Tayari nimeshaiweka.
Posho, posho.
Nimeshaiweka. Halafu nilikuwa na mgeni wangu mmoja.
Wakubwa. Mkuu usifunge. Usifunge. Habari za saizi?
Kama vipi una shida ya ofisi?
Salimiane, tusalimiane jamani.
Salama. Ah, ulivyoanza wakubwa.
Nini ni watu wa huduma, nyinyi ni wakubwa.
Ni kweli.
Karibu, karibu, karibu.
Kuna shughuli ya kiofisi kidogo.
Hapa ndani.
Sisi sasa hivi muda
Na shughuli ya kiofisi.
Tuna dharura kidogo.
uliokuwepo sasa hivi tuna dharura.
Tuna dharura.
Labda ulikuwa una
Karibu, karibu, karibu tuzungumze hapa, karibu tuzungumze.
Jamani, ofisi hapa tunazungumza
No, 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 no.
huko tumeshafunga network zote zimefungwa humu
nini jamani?
Huko baba tumefunga.
ndani. Tumeshafunga,
Kuna
Aya,
tumezima kila kitu.
emergency.
kabla sijaongea nataka nijue nani mkubwa kati yenu nyinyi. Ambaye naweza nikamwambia mimi kitu akaelewa.
Bosi wote, lakini bosi msimamizi huyu hapa.
Kuna department hii ya mimi.
Mkubwa atakuwa nani?
Hapana, ni mimi baba.
Yuko ndani ndo huyu hapa. Mimi ndo naenda kufanya huko.
Huko ndani usiingie, huko tumefunga. Hakuna kila laptop.
Sasa mbona mnanizuia?
Basi hebu jiheshimu basi kijana.
Ngoja jamani. Hapa ni ofisi ya?
Si ndio hiyo unaiona?
Sikiliza, sikiliza mteja.
Ehe.
Wewe sema una shida gani?
Na mimi nina tatizo na?
Na sisi sio jengo.
Ndio. Sasa nyinyi si ndio mnapatikana humu?
Ndio sisi tunapatikana nje sasa.
Tuko nje, tuko nje
Huku
Aya, naongea na nani?
sisi.
tumefunga.
Naongea na
Mimi hapa, njoo tuzungumze, njoo karibu tuzungumze hapa.
Huyu ndo
mkuu.
Samahani.
kama neno mengi.
Mkuu.
Kwanza jitambulishe, jitambulishe.
Heshima yenu.
Mimi naitwa Innocent, sawa?
Ya.
Mimi namba yangu ya luku, nikukutajia ndo kuna jina.
Ng'ombe.
Ndugu yangu, ndugu zangu, ndugu zangu. Mbona mnapoteza uaminifu?
Samahani. Sare ya ofisi, mali ya umma hii.
Sawa, mbona mnapoteza uaminifu ndugu zangu?
Kwa nini baba?
Nyinyi ni watu wazima, mna akili zenu, mmeenda shule, tunawategemea kwenye hiki kitengo. Kwani mnatudanganya? Tunatiana hasara, tunatiana hasara.
Mbona unakuja hivi?
Tunakudanganya wapi sisi?
Na bora hasara ya kujitakia. Hii ni hasara nyinyi ndio mmetusababishia sisi, na mimi nimekuja kuleta malalamiko ya wengine.
Subiri basi, ngoja ngoja.
Sawa.
Gari za emergency zote zimeshaondoka hapo ofisini, tunafanyaje?
Mnafanya unajua shida yangu ni nini?
Piga simu.
Mnajua shida yangu ni nini? Simu zenu nyinyi mnapokea.
Kama ruku umeme unaingiza uingi network, tumesema
Sema.
Tena hapo hapo kwenye simu, hapo hapo kwenye simu, zile
kuna shida kwenye network.
Sema.
namba mlizotoa zile hampokei.
Jamani.
Nisingekuja mimi huku, siwezi kutoka Yombo.
Huyu dada anapokea simu kila siku, chumba chake hicho hapo.
Piga saizi kama sipokei, piga. Piga saizi.
Nimesema hivi mpaka nimekuja hapa kupiga simu na kutumia nauli wapi
Ah, bwana unanitoa jasho bwana, unanitoa jasho. Sisi nyinyi wateja wengine mwe mnasikiliza.
Sikiliza mteja, wewe ni mteja sawa. Sisi
Hata kama
Sikiliza.
hatuli bila wewe, sawa.
hii ni
Nisikilize. Mmetoa tangazo mikoa 10 kukosa umeme: Dar es Salaam,
Sawa.
Mm.
Pwani, Tanga, Singida, Dodoma, Morogoro.
Mm. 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 Mm.
Sawa.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Unanielewa? Mikoa mingapi? Iringa,
Mm.
10.
Njombe, Songwe.
Ile ipo kwenye kompyuta humo, ile mikoa ambayo tulisema tunawakatia
Mm. Iko humo niliweka.
Mikoa 10 kukosa umeme kuanzia saa 1 asubuhi, saa
ipo humo.
Mm.
1:30 mpaka saa 10 jioni.
Ya, ni kweli ipo.
Na tunajua sisi tumefanya.
Ya.
Mmefanya nini?
Tumetangaza hilo tangazo.
Ya.
Sawa, mmetangaza, mbona hamjakata umeme?
Na lipo.
Sasa hilo la kumshukuru Mungu, sasa sisi hatujakata umeme, wewe ndio furahia. Fanya uzalishaji.
Umelala giza. Ngoja kwanza mkuu.
Hivi nyinyi mnaelewa mnachokiongea nyinyi?
Umelala giza. Umelala giza.
Unavyosema mikoa 10 kukosa umeme kuanzia saa 1:30 mpaka 10:30.
Sasa kama ndio mteja ndio huyo.
Sawa.
Tusikilizane, tunatiana hasara, tunatiana hasara.
Hasara ya wapi tu?
Sitaki kuwakunja nini watu wazima, tuheshimiane.
Nini kimeharibika? Mafriji hayajafanya kazi.
Mimi nimepata hasara, kazi zangu zinahitaji umeme, nimekodi generator. Naombeni hela yangu.
Jenereta na sisi.
Sasa labda niseme kidogo, tulikuwa na sisi pia ni shirika ambalo halijitegemei, sio kisiwa.
Mkiandika tunakata umeme, maana yake nini? Mimi najiandaa na nini?
Yaani sisi shirika letu sio moyo usiokuwa na mishipa, usiokuwa na mapafu. Shirika letu sisi lina mambo mengine yanajihusisha.
Bro, hebu niangalizie humu chochote. Mimi naondoka hata na hii.
Kuna
Chochote wapi bwana?
Naomba hela yangu.
nakujibu sasa, shirika letu linahusika na watu wa hali ya hewa. Hawa ndio wanatuambia kutakuwa kuna ukame kuanzia mwezi Juni mpaka Julai.
Tena hao sasa, hao waliowataja hao ndio wanatupotosha kila siku. Nilishindwa kwenda Zanzibar, wamesema kutakuwa na pepo za kusi.
Kwa hiyo wewe kaa na sisi. Kaa na sisi kwamba na sisi tunategemea watu wa
Sisi ndio uhakika.
Naomba tuelewane.
hali ya hewa.
Naomba tuelewane. Nikalalamike wapi? Niambieni kitengo gani niende?
Subiri,
Kwa
We muombe Mungu.
ulikatika mkuu, ngoja.
sababu nimepata hasara, nimekodi generator 400,000.
Muachie Mungu. Unaona sisi shirika tuna
Sisi hasara tunaoshughulika nayo, hasara tunaoshughulika nayo mkuu ni
Yaani jambo dogo nimwachie Mungu. Mungu ana kazi ya kuumba, nimwachie jambo la umeme.
sasa kama wewe mwenyewe unaji
kwamba umeme umekuja mwingi ukazimisha friji.
Umeme umekuja mwingi, TV ikaungua. Sasa wewe umeme tujakata, mshukuru Mungu, piga goti hivi tena.
Ah, nyinyi mmetangaza mtakata umeme kuanzia saa 1:30 mpaka 10:30. Nimekodi generator, nimepata hasara.
Baba, hawa customer baba, calm down. Mimi nimekuja kugundua sasa.
Ah. Kiingereza na hasara wapi na wapi?
Nimekuja kugundua tutakuja kugombana bure. Sisi shirika na nyinyi wateja.
Sio tunagombana, mimi nagombana na nyinyi, nyinyi hamwezi kugombana na mimi.
Sisi wenyewe baada ya kuambia hali ya hewa mabwawa yatapata ukame kidogo, tumekodi majenereta kama shirika ili baadhi ya wateja wetu wasije wakakosa umeme. Kuna maeneo kama mochwari, hospitali hizi, sehemu za operation,
Washa.
Hebu ngoja niambie.
tumekodi majenereta.
Nyinyi pia mna generator.
Tumekodi jenereta.
Sasa tumwamini nani?
Sasa hapo ndio tunapotakiwa mimi na wewe, mteja na shirika, tujue namna ya kuungana.
Tuelewa.
Mimi nimepata hasara baada ya nyinyi kusema umeme utakatika, nikakodi generator.
Na sisi tumepata hasara baada ya kuambiwa hali ya hewa itakuwa kidogo, mito itakauka. Sawa,
Na nyinyi mkakodi
Ndio maana
mabwawa na sisi
generator.
na sisi tukakodi ili kusukuma umeme uende sehemu husika.
tukakodi majenereta. Kwa siku tunalipa sisi kama shirika, kwa siku tuna dola trilioni 2.6 860 kama shirika
Kabisa.
Kwa wote tumepata hasara.
Hai.
wote.
Sasa kama TANESCO kuna generator,
Kwa mwananchi zako kuna generator.
kwa IGP ndo analindwa manake. Yeye si polisi mkuu,
Naye
Lazima
anamlinda, amwamini yani.
analindwa.
CDF naye anamlinda.
Naye ana mlinzi.
Mfano wake mzuri sana.
Hata komando ana mlinzi.
Ya.
Komando ana mlinzi.
Tumeona. Kwa hiyo hata hapa sisi tulikodi generator
Sasa
Karibu kama utapenda tukaribia ndani
kusukuma umeme.
fanyeni hivi.
tujadili tu.
Niambieni mimi wapi watanirudishia hata nusu hasara.
Sasa wewe
Sasa na sisi hapa tunadai deni.
Hata kwa naibu waziri, nipeni namba hata mkuu wa shirika.
hapana. Wewe dili na mwanasiasa wako, si mna mbunge, diwani.
Wanishati. Mwambie tu bwana limetokea.
Dili na hao ndio wanajua kuipeleka nchi kwenye kiangazi, kwenye masika.
Ya.
Dili na diwani.
Hapa kwenye tunaenda kuonana na wateja wa
Walioshika maisha ya wananchi ni wanasiasa.
Ah, acheni siasa basi, mashirika yana siasa sana.
Twende baba.
Sawa.
Close nani? Walioshika maisha yenu nyinyi.
Sawa, hamna neno. Ya, tumekosa sisi, tumekosa sana.
Hapa
Ndio maana tukaitwa TANESCO.
Naye watalipwa fidia. Watu wamekodi majenereta, wameweka diesel, wameweka petroli, wameleta na mishumaa. Yaani ndani ya jenereta lina diesel na lingine lina petroli, wameingiza na mishumaa kwenye jenereta na bado hamjakata umeme. Kuna vitu vingine mnafanya, mnaweza mkajua labda mnatufaidisha sisi, kumbe hamtufaidishi sisi. Hamtufaidishi, hatupendi. Haya, tunakwenda habari ya ngapi? Ya 2. Day 2, habari ya 2. Ninavyojua mimi, ukijenga nyumba unapata wapangaji. Wapangaji wanalipa kodi aidha ya mwezi, ya miezi miwili, ya miezi mitatu, ya miezi sita, ya mwaka. Na mpangaji akishalipa kodi yako, kuna dalali anakuja anachukua kodi ya mwezi. Mwenye nyumba naye anachukua hela yake. Lakini mwenye nyumba huwaga anajivunia akimpangisha mpangaji mwenye vyombo. Raha mpangaji uje na friji, uje na sofa. Raha ya mpangaji uje na kitanda kikubwa. Raha ya mpangaji uwe na freezer, uwe na gari. Raha ya mpangaji, ukija mpangaji, katika vitu ulivyobeba kuna kopo la chooni na kuna ndoo ya chooni, mimi utanikwaza.